Usimame pale ulipo kwa miguu yako. Naomba usimame pale ulipo. Alafu nimkaribishe mtumishi wa Mungu Amiel Katekela. Na wakati anakuja mpe Yesu makofi mengi mengi. Ongeza makofi mengi kwa Bwana Yesu. Ongeza makofi mengi kwa Yesu. Haleluya.
Kutano, Bwana asifiwe. Waenda mbinguni, haleluya. Kwanza kabisa namshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya jioni ya leo. Sema amen. Mungu awabariki watu wa Ukonga kwa kuandaa mkutano huu mzuri, na mimi najisikia vizuri kabisa. Bendera chuma, mlingoti chuma. Chawi wa Ukonga bado wapo? Maana naona kama tumeshawamaliza wote. Hapa imebaki tunamhubiri Yesu na wagonjwa wataponywa kwa jina la Yesu. Wachungaji, Mungu awabariki sana. Na mtumishi wa Mungu kijana wa zamani, mzee na kijana, ni mzee kule nyumbani kwake, ila hapa ni kijana wa zamani. Mungu kwa kutuheshimu na kutembea kilomita 48 na kuja kuhudumu pamoja na sisi kwenye mkutano huu mzuri. Huyu mzee tulikuwa naye wiki jana kule Geita, kwa kweli tulimuona Mungu kweli. Lakini pia kabla sijahubiri nitambue uwepo. Unajua tumefundishwa pale chuoni kutambua uwepo wa wanafunzi wenzetu. Hapa kuna wanafunzi wenzangu ambao tunasoma wote chuo cha Biblia pale Dodoma. Wa kwanza ni huyo jamaa, huyu Azori, wewe unamuona ni mshirika mwenzako, mimi naona ni mchungaji mwenzangu bwana. Lakini pia tuna rafiki yangu na waziri wetu. Tuna waziri wetu wa serikali ya wanafunzi, ni waziri wa kazi. Huyu jamaa hapa ni mpole, ila kule ni mashine ya hatari. Kwa heshima ya Mungu naomba asimame apunge mkono namna hii. Mchungaji Ezekieli anafahamu kwenye serikali waziri wa kazi anatisha kuliko kitu chochote. Kwa kweli ameniheshimu naye kuja kwenye mkutano wetu huu mzuri. Anaitwa ndugu Alois Kaboja. Mungu akubariki sana mtumishi wa Mungu. Na mimi ni mshirika wake pale Dodoma. Naitwa Bendera Chuma Mlingoti Chuma. Bwana asifiwe. Pale huwa tuna timu tunajiita makamanda. Ikija kesi iliyoshindikana yenye majini yaliyotoka kuzimu, huwa tunashirikiana na yule jamaa, yatatoka. Kuna mwingine alijifanya mlinzi akaja na yale majini, tukamkamata kule kule mlangoni kule, tukamleta chemba koti, tukayapiga yakatoka. Sasa hivi ni amejazwa Roho Mtakatifu. Chuoni hakuna majini yanayoruhusiwa kuingia, hata yakipenya penya yatatoka, maana miamba ipo pale. Punga mkono juu namna hii, sema amen. Baba, kwa jina la Yesu, najua uko hapa na unajua tuko hapa. Tunaliadhimisha jina lako lenye nguvu ya kwamba linatenda mambo makuu. Ni wakati wako ukahudumu kwa ajili ya mtu huyu, kwa jina la Yesu, amen. Kuna wale watu waliotamani kuonana na mimi leo na jana hatukufanikiwa kwa sababu unajua na mimi ni mtumishi ila ni binadamu. Sijapumzika wiki karibu 8. Yaani nimetoka chuoni nikapitiliza Iringa nikafanya siku 10. Natoka Iringa nikapitiliza Kigoma. Nikatoka Kigoma nikapitiliza Tunduma. Natoka Tunduma nikapitiliza Zanzibar. Natoka Zanzibar nikapata ajali. Nanyenyuka kwenye ajali nikapitiliza Geita. Namaliza mkutano Geita ndo niko hapa. Kwa hiyo nilimwambia hata mchungaji kwamba natoka jukwaani nazima simu. Nilimwambia hata mchungaji kwamba natoka jukwaani nazima simu. Yaani siongei na mtu.
Nikalale, na nimelala, hata ndoto haipo. Usingizi wa form 6 ni baraka. Nimekuja kushituka hivi saa 4 kasoro asubuhi, nikasema nilikuwa nimepaa kwenda mbinguni, nimerudishwa tu kwa neema. Kwa hiyo ukinilaumu, mlaumu Mungu aliyeniweka hivi. Bwana asifiwe sana. Lakini mchungaji atakuambia huduma ile ipo na tunapenda Mungu aponye watu. Na leo haujachelewa, Mungu yuko hapa. Nitaomba na wewe hapa na utafunguliwa katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. Nataka nisome maneno haya mazuri ya Mungu wetu katika kile kitabu cha Ezekieli sura ile ya 18 mstari wake wa 2 mpaka ule wa 9. Na nataka kuzungumza neno moja ambalo linasema kutoka kwenye maagano ya ukoo. Hebu sema kutoka. Tamka tu kwa sauti yako, sema kutoka kwenye maagano ya ukoo. Na Mungu amenituma ninene na wewe wiki yote hii maneno yanayohusu hapa kwenye kutoka kwenye maagano. Sema amen. Yaani kwa kuwa Bwana amenituma, hata tukiingia mle ndani nitazungumza haya haya. Sema amen. Ezekieli inasema hivi: je, maana yake nini hata mnatumia mithali hii katika Israeli, mkisema baba wamekula zabibu mbichi na watoto wakatiwa ganzi la meno? Naomba turudie tena. Naomba wote tuseme hapo B. Mwambie mwenzako, baba wamekula zabibu mbichi na watoto wakatiwa ganzi la meno. Muulize mwenzako, wewe umeelewaje mstari huu? Naomba kesho nipewe muda mzuri. Na Mungu amenipa kazi ya kufanya wiki hii, na analo jambo la kufanya kwenye maisha ya mtu wa hapa Ukonga. Sema amen. Kwa kuwa kibali kinaisha saa 12 kamili, saa 11 kamili naomba nisimame kuhubiri. Kwa hiyo tuanze mkutano mapema ili na mimi niwe na muda mzuri. Jamani, haleluya. Mstari ule wa 3 Biblia inasema, kama mimi Bwana niishivyo, asema Bwana Mungu, hamtakuwa na sababu ya kuitumia tena mithali hii katika Israeli. Tazama, roho zote ni mali yangu, kama vile roho ya baba ilivyo mali yangu, ndivyo ilivyo na roho ya mwana ni mali yangu. Roho ile itendayo dhambi itakufa. Bali kama mtu ni mwenye haki na kuyatenda yaliyo halali na haki, hakula juu ya milima wala ya kuvinulia macho vinyago vya nyumba ya Israeli, wala hakumtia unajisi mke wa jirani yake, wala hakumkaribia mwanamke wakati wa kutengwa kwake, wala hakudhulumu mtu, bali alimrudishia mdeni wake rehani yake, wala hakunyang'anya mtu mali yake kwa nguvu, naye amewapa wenye njaa chakula chake na kuwavika nguo walio uchi, ambaye hakumkopesha mtu ili apate faida, wala hakupokea ziada ya namna yoyote, naye ameuepusha mkono wake na uovu na kufanya hukumu na haki kati ya mtu na mwenzake. Tena ikiwa amezifuata sheria zangu na kuyashika na kuzishika hukumu zangu, mtu huyu ni mwenye haki, hakika ataishi, asema Bwana Mungu. Bwana Yesu, libariki neno hili. Amen. Nisaidie kusema amina mpaka mbinguni wasikie. Sema amen. Na nina dakika chache lakini utanielewa. Tunaposema maagano, neno agano ni makubaliano au mapatano.
Na haya tunayoyaita maagano ya ukoo sio tu makubaliano ya kawaida, ni maagano yaliyo hai. Wale wazungu wanaita covenant of the family. Kuna covenant na kuna testament. Testament ni makubaliano ya mkataba, lakini covenant ni mkataba usiovunjika. Ukisoma kwenye Biblia kuna maagano makubwa kama Mosaic Covenant, Abraham Covenant na mengine mengi. Maana yake agano la Ibrahimu, agano la Musa na mengine ni maagano hayavunjiki hata dunia itanguke. Mungu yule anaitwa ni Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Maana agano alilolifanya na Ibrahimu alikuwa agano la maandishi, lilikuwa agano la nafsi lililo hai. Agano alilolifanya na Musa lilikuwa agano la nafsi lililo hai, linalosimamia watu kama sheria. Jamani, haleluya. Unanielewa eh? Sasa haya maagano tunayoyaita maagano ya ukoo ni maagano ambayo yanaishi nyuma ya maisha yako, nyuma ya maisha yetu. Hatujui yameanzia wapi, hatujui yameanzaje, lakini tunaishi maisha yasiyo ya kwetu. Na ndiyo maana haya maandiko anasema mwandishi, baba wamekula zabibu mbichi na watoto wao wakapatwa na ganzi la meno. Wangapi wanajua zabibu? Nyosha mkono hivi. Wangapi wamewahi kuila? Wangapi wanaijua zabibu mbichi? Aha, watu wa Dodoma wapo hapa. Ukiila zabibu mbichi inakuwa tamu eh? Inakuwaje? Eh? Ni kakasi eh? Ukiila zabibu mbichi unaweza ukala dagaa. Nyama je? Inafanyaje meno? Mua je? Kiazi au muhogo? Ndo kabisa. La haula. Bwana atusaidie. Kwa wale wasiojua zabibu mbichi, yani ni sawa nitoe mfano mpya ambao unaitwa embe dodo. Embe dodo mnaijua? Embe dodo ikiwa mbichi unaweza ukaila vizuri eh? Ukaenjoy kama ikiiva. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa haya maandiko yanasema hivi, baba wamekula zabibu mbichi, watoto wanapatwa ganzi la meno. Yaani mfano baba yetu, babangu mzee Mwaipopo, sijui yuko wapi. Sijui yuko wapi, ila mnajua nyie. Ndugu zangu, situambiane tu hata siri za hapa, mimi mtoto mwenzenu. Yuko Kibaha eh? Ehe, nimejua sasa, kumbe na mimi najua baba yuko Kibaha. Baba mzee Mwaipopo yuko Kibaha. Anakula zabibu mbichi au anakula embe dodo mbichi. Alafu yeye anaona raha. Alafu mtoto wake, vijana wake akina Katekela, akina Msimbe, akina Ezekieli, ndio meno yanafanyaje? Ukitafuna mua, ya ganzi. Inawezekana. Bwana atusaidie. Hebu naomba sasa unisaidie kusema maneno haya. Na ukiweza fumba macho. Tamka kwa jina la Yesu. Ninayavunja maagano ya ukoo wangu yanayosimama mbele yangu kudhibiti hatua zangu na kuifunga baraka yangu katika jina la Yesu. Amen. Kama hujanielewa sasa nielewe vizuri. Maandiko haya matakatifu yanaposema Baba wamekula zabibu mbichi. Kwenye Maombolezo ya Yeremia sura ile ya 5 ule mstari wa 7 inaeleza kiundani kwamba baba zetu walitenda dhambi hata hawapo, na sisi tunayachukua maovu yao. Watumwa wanatutawala, hatuna mtu wa kutuokoa na mikono yao. Maana yake maisha ya baba zetu kabla hatujazaliwa, hata tukizaliwa, kabla hawajafa, tukiwepo na sisi, hayakuwa maisha sahihi, hayakuwa maisha ya Mungu, hayakuwa maisha ya kanisa, hayakuwa maisha matakatifu, yalikuwa maisha ya kishirikina, maisha ya kiganga, maisha ya kichawi. Wengine tunajua koo zetu, tumetoka kwenye koo zinazoitwa koo nzito za machifu, koo nzito za kiganga. Na wengine umesikia mababu ndivyo walikuwa, wengine umeshuhudia mababu ndivyo walikuwa, na hata leo hii wengine wapo kwenye ukoo wenu, shangazi ni mganga, mjomba ni mganga, bibi ni mchawi, mbabu ni mganga, ni mtemi, ni chifu. Lakini wewe unafikiri maisha ni raha, hakuna kinachoendelea. Unapenda nikwambie, siku zote maagano yanaishi kuliko mtu. Wale waganga unaowasikia kwenu, wale machifu unaosikia kwenu, wale wachawi unaosikia kwenu, wanazo ibada. Ibada zao wanatambika, wanazindika, wanaagua, wanaroga. Lakini mifumo ya ibada, mifumo ya matambiko, hakuna Mungu aliye hai. Wanaabudu kisicho Mungu, wanaabudu shetani. Na kawaida ya zile madhabahu wanazozitambikia zinakuwa na Mungu anayeshuka pale, na yule Mungu anawaapisha. Wangapi wananielewa? Yule Mungu anawaapisha. Viapo wanavyoapa ni viapo ambavyo wao wanasema ni baraka ya ukoo, ni mafanikio ya ukoo. Lakini hivyo viapo, kwa sababu havitokani na Mungu aliye hai, kwa Mungu vinaitwa dhambi, kwa Mungu vinaitwa laana, kwa Mungu vinaitwa machukizo. Lakini wakati wanaviapa, wewe hata haujui. Wewe haujui. Kuna jamaa mmoja anauliza Brother K, anasema kwani ulikuwepo? Bwana atusaidie. Sasa maagano yale yana tabia hizi, wanapofanya matambiko, na kuna wengine mfano ndugu zetu Wachaga, kila mwisho wa mwaka mwezi wa 12 wanaendaga kule Uchagani, wanakula na chakula cha pamoja, wanapalilia na makaburi, na dume la ng'ombe au mbuzi au bebe au kondoo anaanguka, na wakichinja wanakula nyama ya pamoja, na ile damu pamoja na ngozi wanaenda kutupa kaburini, na anakuwepo mkuu wa familia anaenda kusema maneno fulani kwenye kaburi au kwenye madhabahu. Sio Wachaga tu, hata Wahaya kule Bukoba na wao wanafanya hivyo. Na sio Wahaya tu, hata watu wa hapa Morogoro hapa maeneo ya Uluguru, Mzumbe wanafanya hivyo. Tena bahati nzuri naijua sana hiyo madhabahu, na juzi kati hapo nilienda kuhubiri Mzumbe, nikakuta wamemaliza hiyo ibada, wana vyungu vyao milimani huko. Vile vyungu vinakuwa na maji machungu ambavyo kila mtu kwenye familia lazima anywe na lazima wampake dawa ili kuonekana amefanya ibada ya kimila ili abarikiwe akafanikiwe. Na sio hao tu, hata Iringa kule wanafanya. Na sio Iringa tu, Mbeya ndo usiseme kwao na machifu. Kila mtu, kila ukoo tumetoka kwenye familia nzito, lakini hatujui kilichofanywa kule ni nini. Unapenda nikwambie? Wale mababu wale walipokuwa wakiabudu, walipokuwa wakitambika, Kuna maneno wanayoyatamka wakati wamechinja yule mnyama, wakati wanafanya ile ibada, familia imekusanyika. Yale maneno ni haya, nisikilize na yatafsiri kwa Kiswahili, nisiongee kwa lugha zao, maana lugha zao ni nne, ni nne tu, hazizidi. Lakini na yatafsiri leo kwa Kiswahili, wanayatamka yanakuwa hivi: na kukabidhi maisha yangu wewe shetani, wewe ndiye utakuwa Mungu wetu kuanzia leo, sisi na watoto wetu na watoto wa watoto wetu na vizazi vitakavyotokea baada yetu, hata tukiwa tumekufa, viwe mali yako. Wanaambia, yani we kama umewahi kwenda kula nyama kwenye makaburi, zile ibada za kila mwisho wa mwaka kwenu, nyuma ya ile ibada, nyuma ya ile sherehe ya familia, hujui kuna hilo na tamko. Wakishatamka kuna viapo viwili. Kiapo cha kwanza wanasema, hakikisha ewe shetani Mungu wa kilinge hiki, kila mtu atakayezaliwa kwenye ukoo na kizazi na familia hii awe mja wako. Wakishatamka lile neno, neno la pili wanasema, na mtu yeyote atakayeingia kwenye ukoo huu. Maana ya kuingia ni kuoa au kuolewa. Kwa hiyo ukisikia mtu anasema mimi nilikoolewa kwao na mume wangu ni wazito, ni machifu, ujue tayari na wewe ni uzao wa chifu, umeingia na ile mateso inakuhusu. Haya, kiapo cha tatu wanasema hivi, na mtu yeyote asiye kuabudu wewe wala kukutambikia, kukupa kafara, wewe uwe kinyume chake, umpatilize adhabu ya kabri. Adhabu ya kabri maana yake ni mateso yasiyo na furaha katika dunia. Hebu muulize mwenzako, upo hapo rafiki? Wewe kwenu kukoje? Tikise mkono mwambie, wewe kwenu kukoje? Leo toka humo. Kwa jina la Yesu, leo toka humo. Roho Mtakatifu yuko hapa, toka, atakusaidia. Piga kelele kwa Yesu, sema ndio. Kwa hiyo tunazaliwa kwenye familia, hatujui tulishakuwa sadaka, hatujui ni mali ya mashetani. Na ngoja nikuibie siri hii ufahamu. Familia yoyote utakayokuta watu zaidi ya mmoja wanakunywa pombe, hizi pombe hizi mnazozihalalisha kwamba sio dhambi, pombe huaga asili yake ni kilingeni. Sio tu mnakunywa ni burudani, pombe ni sadaka inayotolewa kiringeni, yanapewa mamizimu kwa lengo moja ya kuifanya familia na ukoo wenu iwe na maisha ya aina hii. Fuatilia familia yenye walevi, hakuna anayefanikiwa kuliko mwenzake. Hata uwe ni mkuu wa majeshi, kama ni mlevi, una hela za mshahara ila huna miradi inayoishi. Ukifa ni gogo limeanguka. Fuatilia familia yenye mlevi, anapata pesa nyingi zinapotea, hazisaidii familia. Fuatilia wadogo zake, wamesoma sana lakini kazi hamna. Wanafanya biashara sana, maendeleo hakuna. Kila wanachokishika ni hamna. Hata wakipata hakuna anayesaidia mwenzake. Ni kwa nini? Sio pombe imeharibu. Kinachofanya unywe pombe sio wewe, ni zabibu mbichi unakula ganzi la meno.
Walilokula zabibu ni wengine. Usione familia hii watoto wa kike hawaolewi. Mmoja ana miaka 50, mmoja ana miaka 40, mmoja ana miaka 30. Aliyezaa kazalia nyumbani. Ukiwacheki sura utafikiri malaika alishuka kutoka mbinguni. Supu mwanangu mguu wa bia. Akitembea 50 100 inatembea yenyewe. Yaani ukimwangalia unasema ale malaika ameshuka. Akikuangalia jicho utafikiri sijui jicho la nini, vile wanasema dini fulani jicho la kikombe. Muangalie sasa. Ui, mtoto wa kwanza wa Ramadhani, mtoto wa pili wa Juma, mtoto wa tatu wa Daudi, mtoto wa nne wa Amani, wa tano naye hajulikani baba. Yaani Daudi kapita, Isa kapita, Idrisa kapita. Afu ukija kukuta akina Idrisa wenyewe, mmoja ni mhudumu wa ba, mwingine ni mlevi, mwingine ni mcheza kamari. Isi. Bwana atusaidie sana. Mbona we ni mzuri? Kwa nini usiolewe? Ukiangalia watoto wa kiume kwenye familia, mmoja bangi, mmoja mlevi, mmoja amefukuzwa kazi, mwingine kakataa shule, mwingine ameajiriwa kabisa akaacha kazi mwenyewe, mwingine hata shule hajamaliza, ni kuzurura zurura, ni kuibiaibia watu. Kwani hiyo familia yenyewe ni laana? Hakuna familia laana. Hakuna mtu aliyeumbiwa mateso. Hakuna mtu aliyeumbwa aje aishi kwa hasara. Mungu ametuumba tumiliki na kutawala. Anayetutesa ni mmoja, Shetani, kupitia vifungo alivyofunga familia zetu. Nami nakutangazia jioni ya leo, yupo Yesu aliyekufa msalabani, na maandiko yamemthibitisha kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Wote wanaomwendea yeye hawaonewi tena nayo maagano, wanawekwa huru. Na Mungu amesema mwana akikuweka huru unakuwa huru kweli kweli. Jamani, haleluya! Jioni ya leo neema na muujiza wako upo. Mpe Yesu maisha yako. Hiyo laana, hayo maagano atayavunja. Sema amen. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unaposikia adhabu ya kaburi, adhabu ya kaburi ni vifungo 8. Kifungo cha kwanza ni roho ya kukataliwa na kukosa kibali mbele za watu. Umesoma sana hadi chuo kikuu, Bachelor of Science, ambayo ni elimu adimu Tanzania, lakini na mavyeti unayo kuanzia la 7, form 4, form 6, hiyo nani, hiyo nani, hiyo bachelor yenyewe, vyote unatembea navyo, ka CV kamejaa, una experience ya kuajiriwa kwa kujitolea kwenye mashirika yasiyo ya serikali. Wanakuahidi tu wewe utaajiriwa permanent, utaajiriwa permanent. Muda wa kwenda kufanya interview unafika, naenda na mavyeti, unaishia kuambiwa wewe tutakuita. Tutakuita, utaitwa saa ngapi? Unakuja kushituka, wenzako walishaitwa, wako kazini, wewe hamna. Ukicheki aliyeitwa sasa, hata hiyo degree hana. Ana certificate, mwingine ana ile diploma. Lakini wewe una degree umeachwa. Wewe una masters umeachwa. Wewe una PhD umeachwa. Lakini ukiangalia mkeka wako umeenea wa kazi na responsibility uko vizuri, education uko vizuri, performance uko vizuri, psychologically uko vizuri. Kwa nini unakataliwa ofisini? Aha, maagano. Maagano. Bwana atusaidie. Mwambie mwenzako shituka leo. Mwambie tena kwa sauti, shituka leo. Leo tuvunje, tuhame kwa jina la Yesu. Yesu anatupenda, anapenda atuokoe tuwe salama.
Kanisa muda si mrefu linanyakuliwa kwenda mbinguni, na mbinguni haendi aliye mnyonge wala dhaifu. Anaingia mbinguni aliyemshinda shetani na akakomboa vitu vyake. Na napenda nikwambie, inawezekana. Haleluya! Wanaonielewa tikisa mkono juu namna hii. Roho Mtakatifu ananiambia ameniongeza dakika 5, ingawa Ezekieli zimeshaisha. Ili nimalizie hapa na mimi niwe kama Chidumule. Yesu aliimba 2, na mimi Roho Mtakatifu hapa ameniongeza 5 ili uelewe vizuri. Wangapi wanapenda niendelee? Mzee Chidumule, wakija askari kutukamata waambie waje kwangu. Nitawajibu mimi mwenyewe leo, leo, lakini sio kesho. Leo. Sio mzee Chidumule, mzee Ezekieli. Nimechanganya mafaili. Jamani, haleluya. Bwana asifiwe. Tatizo la pili, unakuta familia yote, sio mmoja, familia yote ina masikini. Yaani umaskini sio kushinda njaa. Umaskini, Biblia inasema tunapata chakula kwa kujihatarisha sana nafsi zetu. Yaani ili upate hela ni mpaka uteseke we. Pale umeshasema sasa sabilillahi inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, la ilaha illa la Muhammadur Rasulullah. Sasa hebu ngoja ningoje, labda haikuwa riziki inakuja kutokea. Sasa riziki yenyewe inayokuja kutokea, una shida ya laki inakuja 10,000. Na inafika hiyo 10,000 yenyewe, shida imeshaongezeka, sio laki tena, ishakuwa 400,000. Kwa kakiingia, yani ni sawa na punje ya muhindi iliyoanguka kwenye gunia la debe 7, ambapo huwezi funga kamba maana haionekani. Sio wewe, fursa zako zipo, mafanikio yako yapo, lakini sababu ni nini? Kuna misingi imeharibika, imefanya maagano na shetani. Familia imepewa shetani, na shetani hawezi kuponya. Shetani ni muuaji. Shetani hawezi kubariki. Shetani mwenyewe yuko chini ya laana. Lakini napenda nikwambie, uko uwezekano wa kuchomoka katika kumpa Yesu Kristo maisha yako ili awe Bwana na Mwokozi wako. Kwa nini tunampa Yesu maisha? Biblia inasema aliyachukua masikitiko yetu, alijitwika huzuni zetu. Tulimdhania ya kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa ajili yetu. Hebu mwambie mwenzake, kwa ajili yako Yesu alikufa, alichubuliwa kwa makosa yetu na dhambi za baba zetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Maana yake ni haki yetu kuishi vizuri, ni haki yetu kutajirika, ni haki yetu kupata watoto, ni haki yetu kufanikiwa. Maana alishapigwa Yesu kwa ajili yetu, na imeandikwa kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo ukimpa Yesu maisha yako, yeye kitendo cha kuingia kwako, Biblia inasema Kristo Yesu ametuokoa katika laana ya torati, maana alifanyika laana kwa ajili yetu. Sababu zote za kumilikiwa na maagano haya zinavunjika, zinavunjika. Nataka nikwambie rafiki yangu, haujachelewa. Mimi Mungu amenisaidia maisha yangu yalivyokuwa. Baba yangu mimi ni mchungaji tena askofu. Babu yangu mimi amekufa ni mzee wa kanisa. Ila baba yake, yani babu yake na baba alikuwa chifu. Sasa babu yake yeye mtemi. Na babu huko uwi. Kiringe kilikuwa nyumbani. Kila miezi mitatu walikuwa wanachinja. Familia yetu ilikuwa matajiri sana wa mapepo. Lakini matokeo waliuawa wote. Yaani kwa ajili ya yale maagano mpaka leo naongea na wewe, ukoo wa baba yangu waliokufa vizuri ni wawili. Sio familia mzee, Ukoo wamekufa wote. Yaani hapa nilipo mimi na baba yangu Mungu amemtoa mwaka juzi. Sasa hivi sina baba mdogo, sina baba mkubwa, sina shangazi, hata na baba hayupo. Yaani ni yatima ambaye gizani. Na sio tu wamekufa wao, hadi watoto wao walikufa. Yaani baba yangu mmoja mkubwa alikuwa anaitwa Enos Katekela, na yeye kilichomsaidia aliokoka kama baba. Alivyompa Yesu maisha tu ndo ameacha watoto karibu 10. Lakini walikuwa watoto 12 kwenye ukoo. Kila mwaka anakufa mtu, kila mwaka anakufa mtu, kila mwaka anakufa mtu. Wakaisha 10 wote. Tena yani anaoa kesho. Yani leo mwenga, yule mwenga, mnajua mwenga? Yule mwanamke, mwanamwali yule. Mnamuitaje kwa lugha yenu sijui, unajua wewe. Yule binti anayeolewa kwenu. Si ndio? Ameshafika nyumbani, manyama yameshachinjwa, tayari mchele umejaa, wazee wa pombe walishaleta vibuyu. Kesho ndiyo harusi ya mkeka. Leo bwana harusi anakufa. Ndivyo walivyokufa baba zangu wakubwa. Mashangazi zangu wamekufa hivyo. Ameshabebwa, mahali imetolewa, yuko kule ukweni, harusi yake ni kesho. Leo haamki, anapitilizia huko huko. Mpaka leo sina mimi mtoto wa baba mdogo, hakuna mtoto wa baba mkubwa. Ni wa baba mkubwa ni kaka wawili tu na dada sijui 6. Wengine wote zero, shetani amemeza. Hatukujua hii siri mapema. Maagano yale yakatufanya maskini wa kutupwa. Magonjwa yakavaa ukoo. Kwenye ukoo wetu kukawa kuna ugonjwa wa henia, henia, henia. Unaumwa henia una dedi, henia unakufa, henia unakufa, henia unakufa. Ikawa ni balaa balaa. Na mama yangu naye akaolewa na baba. Mungu wangu, kwao ilikuwa ni salama. Yaani kwao na mama yangu ni ukoo wa Chachi Boy. Babu mzaa mama alikuwa ni mzee wa kanisa na fundi injinia mkuu wa majengo ya makanisa. Mama alivyoolewa na baba tu, pa tayari henia gi, hajakaa sawa kisukari, hajakaa sawa pressure, hajakaa sawa kansa ya damu. Ohoho, akawa ni pwa. Wakufa leo, wakufa kesho. Sote watoto 11 tumezaliwa mama akiwa mgonjwa. Tangu mimi ninazaliwa mpaka nafikisha miaka 17 sikuwahi kuona mama anabeba ndoo ya lita 10 hapa kichwani. Siku zote ni mtu wa kulia kichwa, tumbo, miguu, kichwa. Ni madawa, alikuwa ni mteja wa hospitali zote mama yangu. Lakini kwao hayapo. Kisa ameolewa kwao na baba. Shida nini? Agano la ukoo. Hebu mwambie mwenzako, vunja leo. Tuvunje leo. Tuvunje leo. Yesu atatusaidia. Sema amen. Baada ya kumpa Yesu maisha, baba yangu Mungu akamtenga kwenye hilo agano, akalipofusha lisiue watoto wake, lisiharibu uhai wake. Na baba yangu mkubwa, baba aliokoka tayari ameshapoteza watoto wengi. Maana kabla ya kuoa mama alioaga mwanamke. Yule mwanamke akazaa naye watoto 5, wakafa wote kwa siku hii. Kwa siku hii walivyokufa wote, yule mwanamke naye alikuwa ni wizard. Akasema na mimi naachana na wewe, naenda kwingine. Akaondoka. Baba naye kwa ajili ya kufiwa watoto 5 kwa wakati mmoja akachanganyikiwa akili, akawa chizi, akawa anatembea jararani, anakula kula vyakula vya ovyo, waganga na waganga, ngoma haitoki, maana ni maagano ya ukoo. Siku moja akakutana na wachungaji wakamuombea, kichaa kikatoka, lakini hakuokoka. Akamuoa mama.
Wamezana mama watoto wawili, watoto wawili wote, mmoja akazaliwa zezeta, yule ikijengijengi, mate anatoka, haliongei, halikai, shingo ukilikalisha ni kulia tu kama ng'ombe. Ukiona familia inazaa matoto ya hivyo, msidiri na hilo litoto, fuatilieni, kuna agano linaloishi, vunjeni, mtafunguliwa. Sema amen. Bwana asifiwe. Baba alipookoka tukaanza kuzaliwa watu, sio majingi jingi, watu. Mpaka leo Katekela nipo, ingawa hakuvunja yale maroho, lakini baada ya watoto wa baba kuokoka, sisi tukaungana na wenzetu watoto wa baba mkubwa. Tukabaini baba ndo wamekula zabibu mbichi, mababu wamekula zabibu mbichi, na sisi tunapatwa na ganzi la meno. Tukaanza kugundua ukweli ni Yesu awe ndani ya maisha, tukayakataa ya maagano na tumeokoka wote. Sasa hivi nuru imeng'aa. Jamani, haleluya! Na kesho nitaendelea. Hebu simama juu, nataka tuombe pamoja. Jamani, haleluya. Roho Mtakatifu ananiambia kuna mtu hapa. Kuna mtu hapa alikuwa anafanya kazi lakini akafukuzwa kazi. Tangu alipoacha ile kazi mpaka leo ni miaka, hajawahi kupata kazi nyingine tena. Lakini kila akilala anaota ndoto yuko kijijini, yuko anaongea na watu waliokwisha kufa, na mwingine anaongea na watu waliosoma naye shule ya msingi miaka ya zamani, darasa la msingi, shule ya msingi kule. Wengine hata walishaga kufa, hawapo tena. Anaota anaongea naye, na mwingine anaota wanampa zawadi. Na Roho Mtakatifu ananiambia hapa, hapo alipo mpaka ramani ya maisha imevurugika, anatamani, hajui atafanya nini, anaona kama mwisho atakufa. Lakini Roho Mtakatifu ananiambia ukimkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi na ukaamini alikufa kwa ajili yako na kufufuka, hakika utaokoka. Huo msiba leo tumkabidhi Yesu Kristo, hautaharibikiwa tena. Wewe ni mbarikiwa na inawezekana kurudi kwenye ajira yako. Yesu yupo hai. Jamani, haleluya. Hebu naomba unisogelee kidogo. Yesu tawala, Yesu tawala, wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala,
Haleluya.
Yesu tawala, Yesu,
Yesu tawala.
Yesu tawala,
Yesu tawala.
wewe
Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala.
Yesu tawala,
Yesu tawala.
Yesu tawala, Yesu
Yesu tawala.
wewe,
Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala.
wewe ni mfalme,
Wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu
Ananiambia hapa sasa hivi, ananisemesha kwamba tabu hii, maagano haya, kuna na mtu mwingine hadi anasali, anaomba sana, lakini kuna maisha hayataki kumwachia. Yaani unapambana sana kutoka kwenye hayo maisha, hayo mateso. Pale unaposema sasa na kwenda kutoka, unashituka ghafla umerudi kule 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 kule. Na mwingine unaotaga mandoto ya kulishwa vyakula. Pale unaposema nimeshinda, unashangaa tena unayala tu. Ni kwa nini madhabahu zile zilipewa amana ya kuwa badala ya Mungu wenu, na ziliambiwa kwa kafara ya nyama familia yote mkawe sawa na imani ya mizimu. Maana yake kula chakula ndotoni ni ishara ya muhuri wa umiliki, kwamba wewe ni mali yao. Na kuota huko kijijini kwenu kwenye manyumba ya kale, maana yake ni kwamba uko chini ya agano. Shida sio yako, shida ni agano. Shida sio wewe, shida ni mkataba. Na Roho wa Mungu anaendelea kuniambia kuna mwingine, kuna dhambi unafanya, unaitubu, unarudia tena, unatubu, unarudia tena, unatubu, unarudia tena, mpaka umefika hatua kusema heri niache sasa. Nataka nikwambie ni maagano yale, lakini ukimkiri Yesu kwa kumaanisha leo, hayatasalia kwako. Kristo Yesu alishatununua kwa damu yake tangu aliposema msalabani, imekwisha. Hayo maagano hayana nguvu kwako kama ukiamini leo. Sema amen. Funika macho niombe na wewe. Asante Bwana Yesu kwa ajili ya lile neno umesema nasi, na wewe ndiye umetuokoa ukatufufua kutoka katika kongwe la utumwa, na kama vile imeandikwa katika mwongozo wa neno hili ya kwamba yule mtu mwenye haki aachaye dhambi na uharibifu akasimama mwenyewe kwa unyofu na akatambua Mungu wake anaishi, hakika mtu huyo ni mwenye haki, hatakufa kwa uovu wa baba, bali ataishi kwa haki yake. Kwa jina la Yesu Kristo uliye hai, ninanena juu ya mama huyu, ninanena juu ya baba huyu, ninanena juu ya kijana huyu, ninanena juu ya binti huyu. Haijalishi yako maagano yaliyoshikilia uzao, yaliyoshikilia uchumi, yaliyoshikilia maisha, kwa kupigwa kwako Yesu sisi tumepona. Linanena solution ya hatima, linavunja hayo maagano kwa jina la Yesu aliye hai. Roho Mtakatifu, ninakuruhusu uanze kupita ndani ya watu hawa na kufuta alama za umiliki wa kishetani, zile roho za mateso, vile vifungo vya maagano ya kishetani. Kuanzia leo ninavifuta kwa jina la Yesu aliye hai. Asante maana Bwana uko kazini. Ninaruhusu malaika wa Bwana, naruhusu roho wa neema, naruhusu roho wa uweza, anza kufanya kazi ndani ya watu hawa katika jina la Yesu. Nisikilize, wakati Roho Mtakatifu anaendelea kufungua maisha yako, na ninajua anaanza kuifungua akili yako, anaanza kuirudishia kumbukumbu na thamani yako ilivyo ya tangu asili. Lakini nataka kusema neno hili, chanzo cha mateso yako ni kwa sababu mlango baba zetu walitenda dhambi. Lakini dhambi ya baba inapataje nafasi ya kukutawala wewe? Mlango unaufungua wewe. Unajikuta unaishi maisha ambayo sio ya Mungu, sio maisha yanayompendeza Mungu. Na mpaka dakika hii kuna mwingine njia zako, haijalishi unasali, unaingia tu kufurahisha watu, Lakini siri yako unaijua wewe ndani. Mungu hayumo. Leo ninalo neno kwa ajili yako. Kristo amenituma kwa ajili yako. Anayahurumia maisha yako na amekuja kukusaidia. Lakini sharti lako ni moja. Kwanza, patana na Mungu wako. Tengeneza na Mungu wako. Okoka kikweli sasa. Na liwezekanalo leo, lisingoje kesho. Ukiwa uko hapa, kutoka moyoni mwako unasema kwa maneno haya, sasa nafanya maamuzi. Ninamtaka Yesu Kristo aingie ndani mwangu, anisaidie, awe Bwana na Mwokozi wangu. Inua mkono wako juu. Nataka niombe na wewe. Na tangu ninapoomba na wewe, historia yako itabadilika. Na maneno haya si hadithi. Roho wa Bwana yuko hapa. Inua mkono, inua, inua. Asante. Asante. Inua tu, wala usiwe na hofu. Inua juu hivi. Inua juu. Baba, katika jina la Yesu, kwa kupigwa kwako msalabani, hati za mashitaka zimefutwa, nasi tumehesabiwa haki. Ninanena katika jina la Yesu. Roho wa uzima, ingia ndani ya watu hawa. Ingia ndani ya watu hawa, ukaifute hatia hiyo. Katika jina la Yesu. Naiona inafutwa. Na ninatamka majini, mapepo, mizimu, maonezi yote ya shetani, hauna fungu hapa kwa jina la Yesu Kristo. Ninanena ukombozi na ushindi katika jina la Yesu. Wewe uliyenyosha mkono, hebu niombe upige hatua, unisogelee hapa. Nisogelee, panga kwa mstari mmoja tu mzuri. Wote panga kwa mstari mmoja. Wewe uliyekuja, unayeamua, unayesema sasa nataka kumpa Yesu maisha yangu. Nataka nitoke kwenye haya maagano. Nataka nifunguliwe niwe mzima. Nimeonewa vya kutosha. Mimi nataka nikwambie ndugu yangu, haikuwa rahisi mimi Katekela kuokoka. Haikuwa rahisi. Kwenye viwango vya kishetani wakati sijampa Yesu maisha, nilikuwa mbali. Nilikuwa mbali. Kwa wokovu nilivyoupokea, saizi ningekuwa nilishakufa. Lakini tangu nilipoamua kutoka moyoni, nikasema nimemtumikia shetani vya kutosha, sasa imekwisha. Ninataka nimpe Yesu nafasi, nimpe Yesu maisha. Na nikaamua kumpa Yesu maisha. Yale maamuzi yalikuwa maamuzi sahihi. Mpaka leo hayapo yale mapepo. Hayapo. Hayapo. Nyinyi nasema tu hapa, Kanumba, marehemu Kanumba mnamfahamu. Yule alikuwa mwabudu shetani pamoja na mimi. Mkataba wa Kanumba mimi nilikuwa na uzidi daraja. Yule alikuwa bwana mdogo kwenye kiringe. Lakini adhabu kama yangu ndo alipata mwenzangu. Yeye saizi yuko wapi? Unajua wewe. Unaelewa. Lakini mimi kwa kumpa Yesu maisha sijafa. Wanasema watu ukiingia Freemason hauwezi kupona, lazima ufe. Mimi sijafa. Na nilikuwa kwenye cheo cha Conk Master, Secret Society Dark Angel White Craft. Na niliokoka, na mpaka leo nina miaka 12 kwenda 13 kwenye wokovu. Sijafa wala sina tatizo lolote. Tulikuwa tumeapa, tumemkabidhi shetani vizazi, akahasi uzazi kwamba niwe hanithi, sitakuja kuoa wala kuzaa. Na ilikuwa ni kiapo changu. Lakini nilipompa Yesu maisha, Yesu alirudisha kizazi. Mapepo yalifunga, Yesu akafungua. Na leo hii nina mke na watoto wawili. Nataka nikwambie, maamuzi ya kuokoka ndio habari ya mjini. Hatujuti kuokoka, tumeona faida. Hautajuta na wewe. Kwenye viwango vya uchawi, mimi nilikuwa chifu satanisti, nilikuwa master, sio Tanzania, nchi zote za Afrika Mashariki, Afrika ya Kati na Magharibi.
Nilikuwa na ushirika wa mchango mpaka Saudi Arabia, Yemen, mpaka Brazil kule. Nilikuwa na ushirika mpaka kule Canada. Kote nilikuwa na ushirika, nilikuwa najulikana na dunia. Hii dunia ilikuwa mkononi. Wachawi magwiji wote humu wananifahamu. Na mwingine juzi nimekutana naye Zanzibar. Nashuka airport nikakutana naye mzee mmoja, simtaji jina. Akasema, hey, wewe. Nikasema mimi hapa. Bado upo dunia hii? Nikasema ndio. Ulizani nimekufa? Sasa nishahama chama, ni mwana wa Yesu Mgalilaya. Na mwingine alikuwa ni shehe pale Zanzibar. Mmoja wa wahandisi wa misikiti. Ameshampa Yesu maisha tayari. Nimemwacha ni mshirika wa Yesu pale Zanzibar, Unguja. Nataka nikwambie hivi, ukiokoka kikweli, mapepo yanakuacha, na yakikuacha Yesu anaingia kama alivyo. Na wewe hapa utakuwa shahidi, hautaonewa tena katika jina la Yesu. Na sasa nataka niombe na watu hawa. Lakini na mtu mwingine unaishi maisha ya mateso ukiwa unasali, hebu panga hapo nyuma ya hawa watu. Ninapoomba na hawa watu, nguvu ya Mungu itakugusa na wewe. Weka mkono wako kifuani. Najua umenielewa. Kuna wengine hapa ni wahanga wa hizo madhabahu za ukoo. Panga mstari nyuma ya watu hawa. Ninapoomba na watu hawa, nguvu ya Mungu itagusa na wewe. Na ninatamka kwa jina la Yesu. Leo ninataka kunena neno. Mapepo yana masikio yanasikia, yana macho yanaona, yana mikono inashika, yana miguu inatembea, na ninanena nayo kwa sauti, hayatakuangusha chini. Kimya kimya yanaondoka na hautabaki na jeraha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Weka mkono kifuani, alafu tamka maneno haya pamoja nami kwa imani. Sema, e Bwana Yesu, nimesikia maneno yako. Ni kweli baba zetu walitenda dhambi hata hawapo, na sisi tumeyachukua maovu yao. Jioni ya leo, e Yesu, nimechukua hatua makusudi. Nimeziacha zile njia na dhambi za asili kwa maagano ya ukoo. Haijalishi ni waganga, haijalishi ni wachawi, haijalishi ni vyama vya kishetani, haijalishi ni dhambi aina gani, leo mimi ninaikataa na nimeamua kuokoka. Ee Yesu, karibu ndani yangu, futa majina yangu kwenye orodha ya ukoo ule, kwenye kiringe cha mizimu, kwenye zile dhambi zile, kwenye yale maagano yale. Tangu sasa mimi ni mwana wa ufalme, mimi nimeokoka. Ewe shetani, ninakutangazia mimi sio mmoja wako, ninakukataa na kila mapando yako, ng'oka na vitu vyako, nipishe. Tamka kwa sauti, nipishe, niachie, niachie kwa jina la Yesu. Waombaji, hebu tuombe sasa kwa ajili ya watu hawa. Omba tu kwa ajili yao. Nimeshatiisha mapepo kwa mamlaka ya Bwana Yesu tuliopewa. Wewe pepo, ninakutiisha, ninakuamuru, ni saa yako ya kutoka ndani ya watu hawa. Ni saa yako. Una milango 14 unayoitumia kuingia ndani ya mtu. Unayo maagano mengi unayotumia kushikilia maisha ya watu. Unayo vifungo vingi ulivyokabidhiwa kumiliki maisha yao. Haya, ninakuamuru sasa, tumia milango hiyo, tumia vifungo hivyo, tumia vitu vyako, beba vyako, ondoka ndani ya watu hawa. Chomoka, chomoka, wache huru, wache huru, wache huru, toka kwa jina la Yesu. Ninanena na maagano hayo, maagano ya magonjwa, Maagano ya magonjwa, maagano ya vifungo. Haya, chomoka, toka, toka, toka kwa jina la Yesu aliye hai. Maeneo yote haya, eneo hili la Ukonga, ninakamata madhabahu zote, madhabahu zote za wachawi, viringe vyote vya kiganga, ninavilipua, ninavilipua, ninavilipua kwa jina la Yesu aliye hai. Haya, milango yote ya kuzimu inayoshikilia maisha, uchumi, baraka, ndoa, familia ya mtu huyu, haya, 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 hiyo milango, hayo maagano, vunjika, pasuka kwa jina la Yesu aliye hai. Ninanena sasa upatanisho, ninanena wokovu tangu sasa, ninanena kuhesabiwa haki. Roho Mtakatifu, pokea maisha ya watu hawa. Ninatamka kufutwa kwenye zile hati za mashitaka, kwenye yale maagano yote, maagano ya uharibifu, maagano ya magonjwa, maagano ya laana, laana za mateso, laana za ukoo, vifungo vya kuzimu. Haya, lipuka, chomoka, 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 chomoka kwa jina la Yesu aliye hai. Tangu sasa na hata milele, ninanena upatanisho wa nafsi, ninanena ukombozi na urejesho, ninanena wokovu, ninanena urejesho, urejesho katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo. Ninanena urejesho tangu sasa, ile giza la hatia, hatia ya magonjwa na mateso, hatia ya laana, ninaikemea kwa jina la Yesu aliye hai. Masikio ya watu hawa yafumbuke, macho yao yafumbuke, maisha yao yakatiwe nuru, wakafanikiwe tangu sasa. Pokea mafanikio yako, pokea uzima wako, pokea ushindi wako katika jina la Yesu aliye hai, tangu sasa na hata milele. Asante Roho Mtakatifu uokoaye, unaendelea kugusa watu hawa katika jina la Yesu, amen. Hebu nisogelee wewe uliyempa Yesu, nisogelee mbele tena kidogo, nisogelee mbele tena kidogo. Sogea. Nataka niombe tu maombi ya ushindi kwa ajili yako. Mapepo yameondoka yote na umefunguka katika jina la Yesu. Weka mkono kifuani hivi. Wewe andika tu majina yao, mimi ninaomba. Baba, kwa jina la Yesu, ninanena ushindi sasa juu ya maisha ya watu hawa. Ninaitamkia milango ya kuzimu, si fungu la watu hawa tena. Ninaziona zile mafundo za kichawi zinazonenwa kwenye vilinge vya kipepo na madhabahu za kishetani zinazonena hatia, laana na mateso juu ya maisha yao. Ninavivunja vimikataba hivyo, ninavipasua kwa jina la Yesu. Ninanena baraka tangu sasa. Ninaifungua baraka ya watu hawa, uchumi wao ukabarikiwe, afya zao zikainuliwe, ndoa zao zikafunguliwe, watoto wao na matumbo yao yakapokea watoto kwa jina la Yesu aliye hai. Mapepo hayataruhusiwa tena, hayataruhusiwa tena kukaa ndani ya watu hawa kwa jina la Yesu. Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani ikafanyika ukombozi, ondoleo la dhambi. Haya, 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 kwa damu ya Yesu ninatokomeza madhabahu zote, mabaki yote ya vifungo kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu, kwa kupigwa kwako sisi tumepona. Ninanena ushindi na uponyaji halisi. Watu hao wakafunguliwe, wakabarikiwe katika jina la Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Wasikilizeni watu wa Mungu na Bwana awabariki.
Amen. Usiondoke wewe ambaye umeokoka, uandike jina, alafu kuna taratibu utapewa. Niombe sana watu wa timu ya kusifu na kuabudu pamoja na kwaya, kesho saa 9, 9:30 tunaanza mkutano.
MC wetu Angel utatusaidia 11 kamili, mhubiri atakuwa amesimama na kuanza kuhubiri. Naomba usiondoke, nikutamkie baraka wakati shughuli nyingine zinasimama kwa muda kwa ajili ya maombi na maombezi. Kristo Yesu Mfalme, nenda nasi tena jioni ya leo, ukatulinde na kututunza Bwana. Funika hatua zetu zote, ukatutangulie. Wewe ni Mungu wa haki. Asante kwa kuponya na kuokoa. Utukufu na heshima vina wewe Kristo Yesu. Baba, tunaacha makutano haya tunapotawanyika, nenda nasi, katulinde na kututangulia.